Tena Africana Poultry Farm. Sasa watu wengi walikuwa wanauliza tunahitaji keji, mnauza keji za kutoka China, lakini tunahitaji keji za bei rahisi na imara ambazo zitadumu kwa muda mrefu na zinachukua kuku wengi. Sasa Africana Poultry Farm tumeandaa project mpya kwa wafugaji wote wanaofuga broiler, yani maana kuku wa kuchotara, broiler pamoja na layers. Kwa hiyo tumewaandalia na ni keji kubwa. Hii keji bwana ina vitu tofauti tofauti ambavyo ni vya usalama na vizuri sana katika utengenezaji wa keji. Cha kwanza kabisa tumetumia wavu. Huu ukiangalia huu wavu ni wa tofauti kidogo, ina kwamba huu wavu haushiki kutu cha kwanza, tofauti na zile wavu nyingine zile ambazo zinakuwa ni rahisi sana kushika kutu. Kwa hiyo wavu ikiwa ina kutu inakuwa ni rahisi sana kuku kupata bakteria ndani kwenye miguu na miguu kuvimba. Kwa hiyo inampelekea kuku kutokuwa na afya nzuri. Na kitu kingine, ina matundu madogo madogo. Haya matundu hata kuku akiwa anakanyaga, nataka tuangalie kwa ndani hivi. Kuku akiwa anakanyaga ana uwezo kukanyaga hapa, na huu wavu haushiki kutu kabisa. Ina kwamba huu wavu haushiki kutu, na pia kuku anaweza akakanyaga hapa. Haikulazimu tena kutumia wavu wa plastiki au wavu ule wa kawaida ambao unashika kutu. Kwa hiyo hiyo ni pointi namba 1. Pointi namba 2, ina sistimu ya maji. Ukiangalia upande wa pili huku tumekuwekea sistimu ya maji ambayo maji kuku anakiwa anakunywa maji yasambai kwenye banda lako, banda linakuwa ni zuri kabisa. Kwa hiyo itakusaidia hii system, unaweza kuunganisha moja kwa moja kwenye tanki lako au kwenye jaba au ni kitu chochote, au moja kwa moja kwenye system ya bomba bombani. Hapa maji hayatazidi kwa sababu hapo kuna boya, hili tenki kuna ndani kuna boya ambalo linakuwa lina balance maji, na maji yakiwa yanaenda huku yanakuwa yana balance maji. Sasa ngoja tuonyeshe kitu kingine upande wa pili. Maji yakiwa katika system ya kuzunguka, kuna kitu hiki hapa, hiki kwa ajili ya kutoa maji ambayo yapo kwenye system ya maji. Kwa hiyo hiki kitatumika kutoa maji na ili kusafisha bomba zako za hii keji yako. Kwa hiyo hii keji ina level tatu. Keji ina level tatu ambazo level hizi zote zinaingia kuku 60 60. Hapa wanaingia 60 60 60. Kwa hiyo keji hii inabeba kuku wa broiler, kuku 180, kuku wa broiler. Unaweza kufuga kuku wa kienyeji, unaweza kufuga kuku wa chotara kwenye hii cage. Lakini pia tumeweka system ya kinyesi, ambazo ni hizi plastic ambazo ni imara, haziozi na pia hazishiki kinyesi. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa mahitaji ya cage hizi unaweza kuzipata kwa gharama nafuu sana kutoka kwetu Africana Poultry Farm. Ukiwa mkoa wowote ule wa Dar es Salaam, mkoa wowote wa Tanzania na Dar es Salaam pia tunafanya ujenzi wa keji hizi. Kwa hiyo kwa mahitaji ya keji hizi tucheki kwenye namba zetu za WhatsApp, kwenye group zetu za WhatsApp tutakuhudumia. Pia kuna kitu kingine cha ziada, hizi hapa, hizi tutawekea system za chakula, na humu ndio tutatumia kuku kulia. Na yani humu kwenye haya matundu ndio tutatumia kuku kulia. Uzuri wa keji hii ni kitu kimoja ambacho cha muhimu sana. Wavu wake haushiki kutu. Keji yoyote wavu ukiwa unashika kutu ni hatari sana kwa kuku kupata bakteria na magonjwa. Kwa hiyo wavu huu haushiki kutu na kuku anaweza akakaa hapa bila shida yoyote. Kwa maana hiyo ni kwamba material ya hii keji, huu wavu ni mzuri kama material ya keji za Kichina. Kwa hiyo tumehakikisha tumeboresha na tunafanya utengenezaji wa keji nzuri. Karibu sana Africana Poultry Farm. Usisite kutucheki katika channel zetu za YouTube kwa jina la Africana TV, Instagram Africana Poultry Farm na Facebook Africana Poultry Farm. Karibuni sana, tunawapenda wafugaji wote.